Tatu tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema kocha mpya Guinea ya Ikweta hofu tupu, agoma kuzungumzia Taifa Stars, kisa ilimfukuzisha kazi akiwa Kenya. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club yatembelea daraja la Mtambaswala. Mashabiki Arsenal wamchoka Emery. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji Tanzania, la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya, Novemba 11, likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kambi Stars mzuka na Mkwasa ataka dozi zaidi Yanga. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa inayosema uwanja wa Simba Bunju kuokoa shilingi milioni 121, wafanyabiashara meno nje, wasichana wasubiri wa chumba, na shilingi 500,000 fedha zinazotumika kulipa uwanja wa mazoezi ya siku moja. Barcelona inamtegemea Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Diamond afunika Wasafi Festival. Samata Msuva kesi watua kuiua Equatorial Guinea. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli Daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars waanza kuivutia kasi Equatorial Guinea. Osems awafungia kazi wachezaji Simba, na Wizkid afanya video na warembo Bongo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira Jumatatu. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema vita ubingwa bara mapema, mchuano wake wazidi kuwa mkali msimu huu, huku vigogo Simba Yanga vikibanwa. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars ya noga. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Simba yasema hakuna kulala. Wasafi Festival yaacha historia da. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na kiungo Azam atamba sasa wanaanza kazi. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samata kukamilisha kambi ya Taifa Stars. Pluijm amfagilia Mkwasa Yanga. Na Jerimuro mlezi sanaa ya mapigano. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Tamu chungu ligi kuu England. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema AFCON keti Taifa Stars kwa Guinea ya Ikweta iko hapa. Ni mahali gani hapo? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema JKT yatoboa siri ubingwa kikapu. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa ana kizizi, yanayotokea kwa wachezaji kila mmoja anashangaa. Makarebela na ubishi wake anyoosha mikono. Simba jeuri wakodi mjengo wa kufa mtu kuwaficha wachezaji, waweka ulinzi mkali kumrejesha Chama yule mwamba wa Lusaka. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema mapro hawa out Simba. Hapa kuna picha ile ya Wabrazili wote watatu, ikiwepo kuna Weka da Silva, Taironi pamoja na Fraga, kwamba mapro wote hawa out Simba. Cannavaro ndani ya nyumba Jangwani. Na habari nyingine nasema Manula amuibua kocha Simba afunguka. Zaha kurudi Man United Januari, hilo ni swali. Na habari nyingine nasema kila kona gumzo ni Wasafi Festival. Aubameyang anusurika kifo namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na katika ukurasa wako wa mwisho napambwa na habari kubwa inayosema Aubameyang anusurika kifo. Na habari nyingine nasema wamepanda Man United waichapa Brighton 3-1, waipumulia Arsenal. Valverde asema Messi noma sana. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema mrithi wa Zahera huyu hapa, Mkwasa Bransi wasomba kijiji Yanga, wataalamu wachambua vigezo ubora, mrithi wa Zahera huyu hapa. Na habari nyingine nasema Mbrazili Simba ahesabiwa saa. AFCON Ijumaa Novemba 15, Tanzania versus Guinea ya Ikweta saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Hadija Nasma ni siri nzito. Samatta amfunika Sosha Anfield. JKT Noma waibeba tena NBL. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Zengwe Arsenal wampigia simu Luis Enrique. Na habari nyingine nasema tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7, Bayern wamtaka Leno nafasi ya Manuel Neuer. Na gazeti Championi Jumatatu likipambwa na habari kubwa nasema Yanga mpya inasukwa, striker bora wa CAF mlangoni Yanga. Wakala wake athibitisha Mkwasa anika mashine nyingine mpya anazozitaka, yumo Niyonzima. Na habari nyingine nasema Mo Dewji afichua siri mpya Simba. Zahera awapa ushauri Simba kwa Aussems. Liva ya Yua City yapepea na ubingwa Premier. Katika gazeti hili kuna baadhi ya majina ya wachezaji ambao wanatajwa kutua kunako Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa wale ambao wanatajwa kutoka ni pamoja na Kalengo, Bigirimana, Sadni pamoja na Mustafa. Wanaotajwa kuingia ni Niyonzima, yupo Bakari, Rutanga na Nchimbi. Wote wakitajwa kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Na gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 11 2019. Kabla tujaondoka basi tutazame zile katuni zilizopo katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito hapa. Mwagito akiwa amebeba jeneza. Nasikia timu tunayocheza nayo leo hatari kwa mipira iliyokufa. Haya bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa anaongea na mtoto. Mzee Baba anamuuliza mtoto, baba yako mbona siku hizi ana pesa sana, anafanya kazi wapi? Mtoto anamwambia kwa Mihindi. Mzee Baba anaendelea anasema, da, Wahindi wanalipa shilingi ngapi hadi achezee hela hivyo? Mtoto anasema milioni 5 kila wiki. Mzee Baba anaendelea anasema, ha, kwani anafanya kazi gani? Mtoto akamjibu anabeti. Aya, na katuni ya mwisho kabisa ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo na rafiki yake hapo, yule rafiki yake anamuuliza, kwani bado hujaoa? Wakudata anamjibu anasema nimeoa. Sasa jamaa anamuuliza, mchango wa nini sasa? Wakudata anamjibu anamwambia, mchango wa kumwandikia shemeji yako talaka. Haya bwana, huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumatatu njema.